Wakulu, wakulu, nimekuja hapa kuvunja nazii, nanuia kuondoa nuksi, mikosi, mabalaa na vifungo vyote katika mwili wangu. Naomba niwe napata wanaume wenye pesa, Masaki, Kinondoni, kote huko niwe nafahamika, nipate pesa na niame huku kwenye umaskini, nipate pesa nyingi.
Nashukuru kwa huduma yako.
Sawa. Karibu tena.
Yaani muonekano wako wa nje na ndani vitu viwili tofauti. Sikuzani kabisa eti. Aise? Unanifanya sasa niwe mteja wako special. Kila nikija hapa hivi naomba nisikute upo katika mlolongo wa foleni.
Sawa.
Wala wewe Lela. Ah. Hiki ndio kiasi ambacho tulichokubaliana, si ndivyo? Malipo yake ni haya hapa ya Kitanzania. Wako na simu na wai.
Weka pesa mali. Mbona 2000? Tumekubaliana kila raundi moja 2000, umeenda raundi tatu.
Hapana, nimeenda raundi moja tu alafu kumbe nyie hivi nyie ni washenzi.
Wewe sitaki baba hivi, nilikuwa ninakuhesabia umeenda raundi tatu.
Unadhani kwa mimi ni mpuzi kama au wapuzi wengine?
Wewe nataka hela yangu.
Dada, sikiliza, mimi ni mgonjwa.
Hela yangu nataka. Yaani umeenda raundi tatu, hela yangu nataka.
Eti alafu ni yupo serious hela ipi?
Sawa. Nataka hela yangu. Hela yangu utatoa.
Dada, simu hiyo.
Najua ni simu, hela yangu utatoa.
Wewe kaka ni mshenzi eh? Yaani hiyo 2000 utaitoa.
Ah, masiara. Ina maana na nyinyi mlikuwa muda wote?
Tulikuwa hapo kwenye show. Tumekuhesabia raundi zote.
Yaani nasemaje? Hiyo hela lazima utoe. Yaani mtoto anakaa anahangaika kumbe anapiga kelele, mijesho inamwagika hivyo. Yaani hiyo hela lazima uichomoe. Afe kipa afe beki.
Mwanangu, mimi sina hela bwana, mimi sina hela yoyote bwana, niacheni bwana.
Nasema hivi lazima utatoa hiyo.
Bwana, mimi niacheni kwanza lakini mbona jamani, jamani, jamani.
Utatoa, tulia. Nataka hivi ukaonyeshe na wenzio na uwakomeshe.
Jamani, jamani.
Piga ngumi.
Jamani, asa mambo gani jamani, angalia simu yangu jamani, hiyo mtaikalia jamani. Jamani, jamani mimi.
Kama ndio.
Wasongo. Songo.
Wewe.
Njoo mwana.
Kwa vipi?
Njoo baba.
Oye, memba vipi?
Acha tu. Sikiliza sawa. Unaona hapa hivi? Nahofia sana kwenda pale nyumbani kwangu. Unaona pale uwanda upo wazi sana.
Vipi mbona uko hivyo?
Pia
Yaani 3,500 zote zipo nje ndugu yangu.
Acha bwana. Yaani kitu ambacho kichuza kwenye kucha ndugu yangu ni hatari sana, lakini vipi? Nitakudisia full, yaani nitakupa mkanda mzima. Sawa? Fika nyumbani kwangu, funguo iko chini ya jiwe, sawa? Inua, chukua funguo, fungua blaza, nichukue nguo zangu nite hapa.
Ako
Nakusubiri hapa.
Okay, yeye naona. Sawa, leo umeutaka leo.
Pole shoga yangu.
Ila na wewe uangalie shoga yangu wa kutuletea.
Silijua na hela shoga yangu.
Sasa hapa tunafanya mgao. Shoga yangu. Kwanza lete hii simu, lete hii saa, lete na hii pesa. Hivi vya kwangu. Upo?
Dakope, mimi sina nimefanya tukio, kwa nini vyote uchukue peke yako? Hapa sigani pasi kwa pasi.
Wewe mtoto una akili kweli? Kodi ya ndani unalipa wewe? Unakula unajua chakula kinatoka wapi? Jishikilie. Hii itakufaa. Sijui itaenda kuuza Ilala, sijui Karume. Hiyo ya kwako. Jishikilie. Na wewe hii itakufaa.
Dakope.
Dada chunga, nimekurekodi. VPN iko wazi. Muda sio mrefu utajikuta huko Instagram.
Dakope.
Jishikilie wewe.
Haya, niambie.
Leo yani nimepata fedheha na aibu ambayo sijaitegemea kabisa kuipata. Na huwezi amini. Alafu mimi sikujua kama Lela naye ni madada poa. Eh? Yaani nakuja kupata picha kamili kama yule dada poa. Nimeweza kumfuma Lela akiwa na kope pamoja na macho. Sasa mi bado sifahamu kwa nini Lela kaamua kuingia katika makundi haya. Alafu Wewe ni sungusungu ujue. Eh? Wewe pale wale kidogo si una mazoea nao ndugu yangu. Sio unacheka. Sio mazuri brother. Nimezirika huwezi amini brother. Wamenivua nguo kwa sababu ya 3,000 tu.
Ah, pole sana.
Na sio kama nilikuwa siwezi kuwapiga wala siwezi kufanya wote vile, ila ile ni haki yao. Lakini mimi naomba unisaidie kitu kimoja tu ndugu yangu, kimoja tu, kimoja tu. Naomba usikunikutanisha na Leila. Sasa sijui utapitia pitia njia gani, lakini kwa njia rahisi kutana na Kope.
Bwana Memba, mbona nimekuwa nipo wakati mgumu sana ndugu yangu.
Ah, wewe na Kope nyie si mnafahamiana fresh, ma friend, si ndivyo?
Yeah. Okay fine, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Ili siku naweza kukusaidia juu hili.
Sasa nisikilize sawa? Hapa hivi sitoki. Umeelewa? Siendi simu yoyote yule mpaka unihakikishie Leila kafika hapa. Sio, umenielewa? Yaani hivi hapa hivi sitoki, siendi simu yoyote ile mpaka Leila kufika hapa nyumbani kwako. Sio, umenielewa ndugu yangu? Naomba uweze kunisaidia kwa hilo. Please my friend. Na shida sana kuongea na Leila.
Okay fine, nitajitahidi. Kadri ya uwezo wangu.
Za asubuhi.
Salama.
Udobi udobi.
Wewe acha tu. Si unajua saizi asubuhi mambo ya usafi usafi.
Ndio.
Vipi mbona zunguka zunguka karibu?
Ni asante mkuu, kwanza nikupigia story hapa shoga yangu, unajua yangu naona udobi udobi.
Mwenzangu, si unajua saizi asubuhi mambo ya usafi usafi.
Ndio shoga yangu.
Haya, mimi hapa ndo naendelea endelea hapa nimalize malize. Kabisa mwenzangu. Saizi asubuhi mambo ya usafi usafi.
Shoga yangu. Haya. Ndani kwanza.
Haya. Mimi ndo namalizia malizia hapa.
Usafi usafi shoga yangu. Wapenzi, nimekuja na mchongo Dakope.
Dili gani hilo shoga yangu?
Nimetoka kupiga bumu huko nje. Mtu kazagazaga nimekuwa.
Kisu.
Sasa sikizeni wa mchongo. Kama kuna mtu ambaye anaweza kuongea kama customer care. Halo, mimi niko sehemu fulani, mimi niko hapa, ili tuanze kupiga masuala ya bumu. Maana nimemwibia Venlanda hapo nje.
Hiyo shughuli nipimie tena mchongo wa hela.
Dakope. Kutoka lini sote lenyewe lilivyokuwa libesi kachula.
Unaweza?
Bado sijaona.
Basi ongeeni nyie wenzetu wenye sauti za mahaba.
Shika basi. Haya shika, ndo sinune tena. Maana matumbo yana njaa.
Simu yangu. Simu yangu si niliweka hapa, si imeenda hapa.
Halo. Habari? Samahani, namjua Venlanda? Sawa, kwa bahati mbaya amepata ajali, kwa hiyo yupo hospitali kwa Matupula. Kwa hiyo hapa najitahidi kumpa matibabu kidogo. Inahitajika utume hela dawa. Sawa, nitakutumia namba, afu utatuma hela kwa kutumia namba hiyo.
Haya, wasinichanganye hapa. Je, niwafuate huko huko.
Tulieni.
Vipi tena mwenzangu, kuliko?
Macho samani, nataka nikuulize. Pale ulipokuja kunisababu kuiona simu yangu.
Mie tena. Mimi nimetoka zangu chooni, nimefika pale nimekusalimia. Simu yangu yangu, simu yako yako. Haya vipi tena shoga yangu tukaanza kushare simu. Mpaka unakuja hapa macho, macho, simu yangu hujanionea vipi tena?
Sijaiona pale, na wewe ndio uliokuja ndio wa mwisho. Haya, ngoja tuone.
Ya kusoma.
Wewe je? Mtu mwenyewe akuposi.
Bwana endelea kulala.
Gawio la timu.
Allah! Allah! Allah!
Nini hapa? Tufanye tu mchakato tuende kwa Mangi kwa dukani. Takufa na njaa huko.
Au kweli.
Twendeni kwa Mangi tukakope, madeni hayaui. Serikali yenyewe inadaiwa.
Wewe nao umenena.